Welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV na kuletea na kuchambua na kuelezea na kusemea. Tafadhali like the video, share the video, subscribe the channel. Tafadhali pale popote huko, like the Dunia Ina Mambo TV, the world issue. Kitu nakuleta the short videos of the comradesflavour, short video of the Big Man Steve, short video of the latest ya Big Man Steve ambayo nakatakata ile muhimu muhimu, hapo ndio nakuwekea. Kwa kitu nataka kuambia, huyu jamaa anajiita Abdul kutoka Mombasa, anajichocha amepata mtoto kutoka Kisumu. Utaona drama zao, utaona vituko zao. Vile Abdul alikuwa anajitota, yeye ni msafi kama pamba. Vile Abdul anajitoka, mtu wa kuchiti ni kuchiti tu, hata ukiweka wapi atachiti tu. Vile Abdul alikuwa anajichota, yeye hana shida yote. Vile Abdul anajichota, vile hiyo pesa ako nayo, vile Abdul anajichota, anasema huyu ni nini ya roho yake, barafu ya roho yake. So angalia vile ilianza na vile itaisha, utapenda sana.
Si mke tu, huyu ni barafu ya moyo.
Huyu
Ah, si unajua mama, mimi nakupenda na nakupenda toka chini ya sakafu ya moyo wangu, si ndio? And I will forever love you. Hata in the next life bado I will choose you.
Wow.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Nakupenda zaidi.
Mimi sina la kusema.
Ah, asante kwa kunizalia. Asante sana.
Ni bahati kwangu kupata wewe mume wangu.
Na mimi nitahakikisha kwamba maisha mafupi Mungu atakao tujalia pamoja ama marefu, milele na milele nitaishi kukudekeza.
Wow.
Yes. Sasa sijui na wewe una lolote la kumwambia mumeo?
Nashukuru. Mume wangu mimi sina la kusema. Wala tu nataka tu ujue ninakupenda. Yaani nakupenda sana.
Nakupenda zaidi. Mimi sasa nakupenda zaidi ya zaidi ya zaidi.
Yaani sifikirii kama naisha hizi ishi bila wewe. Yaani wewe ni mume wangu, wewe ni kinga wangu. Yaani wewe ni Mungu wangu wa pili.
Yaani kama unajua watu husema kwamba hapa duniani hatuwezi ishi milele, lakini
Yeah.
siku itakayofika kwamba mmoja wetu anataka kupelekwa mbinguni, Mungu naona aanze na mimi.
Ah, tutaenda pamoja.
Sioni kama naweza ishi bila wewe.
Tutaenda pamoja.
Ukitangulia,
Tutanifuata.
wanasemanga kufa kuzikana. Ah, tutazikwa sote.
Haya basi ukitangulia ningojee.
Tutazikwa sote mama.
Na nikitangulia nitakungojea. Tuanze upya tena.
Mimi usinisubiri. Unakata ikiwa naambia Israeli kata na yangu.
Oh.
Anakata hivi roho yako tu namwambia Israeli kata na ya. Huyu haendi popote, tunaenda sote.
Haya mume wangu tosha, utachelewa kazini. Hebu twende.
Ah, tosha kukuambia maneno matamu mke wangu.
Haya, hizo maneno wao waniambia kila siku kwa nyumba ananiambia.
Naona mama anaambia
Another offer. Good offer napatianga couples na nimepatia wengine hapa actually kama watatu hapa hapa ya 12,000. 12,000 kwa Kiswahili ni
1200.
12,000, 12,000.
12,000. Oh, thousand.
12,000.
12,000. Yes.
12,000 ama 12,000 sawa.
Yes.
12,000 kwa kitu rahisi tu.
Yes.
Je, uko sure nikiangalia simu yako mami, hauna jibaba fulani tu anayekupenda yenye dadi akienda hivi kuna kitu?
Mimi sina.
Ah, ile ya ukweli, kuna ya uongo na kuna ile ya ukweli. Sasa hii ni ya ukweli, nauliza tu.
Ya ukweli. Mimi sina.
Ile ya mbele ya kamera ama hadi nyuma ya kamera ni ile.
Wallahi Mungu wangu pekee.
Saizi ukasahau simu nyumbani na hukuweka password na bwana akachukue, utafaint au utafaint?
Sita faint wala sina wasiwasi.
Na unadhani atafaint? Atafaint.
Ah, mume wangu pia ako sawa.
Ndugu yangu, mi pia nakuuliza, uko sure unapenda kazini, hamna msichana yote yani anayekubamba huko ama?
Ah, mimi msafi kama pamba.
Mimi nikasema 12,000 yangu ya haraka haraka, sina shida, sina mbwembwe, lakini kama mnasema ukweli, mkono ndio hii, eka simu tuiangalie, kama mbaya mbaya, kama nzuri nzuri. Na wenye wamefaint, niwekee password mami.
Ah, iko sawa. Wana fainti hao. Ah, mimi msafi kama pamba.
12,000.
Hamwezi faint. Na kwanza unaangalia hata hapo mawe usijiangushe vaje.
Nani?
Mama.
Wewe ni barafu ya moyo? Wacha mama akwambie, maana anamjua.
Amjui, unaona ameshtuka hadi anasema rrr.
Anajua mjui mama?
Mbona mimi sishikanishi?
Mjui.
Kaleche si jirani ama ushamsahau ama vile alihama basi ushamsahau. Kaleche alikuwa anakuja late kila siku, lazima tukafungulia mlango.
Yule msichana?
Eh.
Mkoroga baba, naona tu kidogo unamkoroga.
Lakini si alihama kitambo sana.
Ah, sasa namba ilibaki tu mimi si. Hata nikimaliza hapa nataka kuidelete.
Mbele.
Safi kama pamba.
Anaitwa Fatuma, Fatuma Mjanja.
What?
Unaitwa Fatuma kwa majina? Juu naona barafu wa moyo hiyo nimeachana nayo. Fatuma, I love you too.
Daddy.
I love you.
Daddy Fatuma. Hey.
Sasa wewe nawe wataka kupandisha mori bure mambo hata.
Hebu ati sikia. Bado wiki mbili aki na kumiss Abdul.
Umesikia kitu ambacho kiko hapa?
Nyamaza nisikie.
Abdul ni nani? Si ni yeye? Ati aki na kumiss Abdul. Abdul akasema I miss you more. Enyewe I have learned my mistakes. This time hatuachani. The love I have for you is everything. Fatuma akasema mimi nimeishi kukupenda. Hata nikichumbiwa ni wewe tu. Abdul akasema sorry.
Hebu rudi hapo, hata akifanya nini?
Akichumbiwa ni Abdul tu. Ati sorry nakubali, enyewe ni shetani alinipoteza. Right now I'm all focused on you. Tell your mama I will be coming to Mombasa to see her. Ati Abdul, I love you so much. Even though you broke my heart, I'm still ready to have you back and carry your own in my womb. Abdul akasema I promise to be there this time. Hata nimechukua transfer. Tafuta one bedroom hapo Mtwapa, nitalipia tuanzie maisha.
Achia hapo. Tafadhali achia hapo.
Akamwambia promise me utaniangusha.
Hapo.
Ati siwezi. I love you, I love you.
Sikia tena.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Abdul.
Fatuma ni nani? Ni BFF.
Hujui Fatuma?
Fatuma si ni ex wako?
Haya.
Mpenzi wako wa zamani sio?
Abdul kwa hii simu tuko ngapi? Yule Abdul yule mwingine aliyokuja nyumbani akasema nataka arudiane na ex wake.
Usinikoroge.
Waongee kwa simu. Silimpa simu.
Usinikoroge mimi.
Abdul acha uongo.
Usinikoroge.
Huyo rafiki yake alikuja siku gani?
Abdul amefikaje kwa WhatsApp yako? Kwa hivyo nani mjinga kati yetu? Ni nani anapima mwenzake kati yetu?
Abdul mpimaji ndugu yangu.
Ni nani anachezea mwenzake kati yetu?
Now, the only thing utavumilia, the only thing utazoea ni kuishi bila mimi.
Hauendi popote. Hauta hata hiyo kazi tayari ime
Me. Watch me. Sasa si unaona, wataka kunitafutia kesi bure?
Abdul, hautaenda.
Wataka kunitafutia Usinitafutie kesi, Usinitafutie, usinishike mashati utanitafutia kesi.
Tena hata hiyo kazi hauendi. Haya, nipige basi kama wewe ni mwanaume.
Nilikutoa kwenu ukiwa salama, nisikurudishe kwenu kilema.
Abdul, usijaribu patience zangu.
Nisikurudishe kwenu.
Utajua kweli.
Achilia! Wewe, wewe, usilete ujinga wewe.
Utajua mimi ni Mjaluo sawa. Ibro ngena Jaluo itangogi. Ibro ngena Jaluo.
Usilete ujinga mwanamke.
Abdul, ibro ngena Jaluo.
Wewe.
Maitango.
Niangalie mwanamke. Najua mwanamke utanitafutia kesi wewe.
Nitakutafutia nini? Hiyo kesi ndio nataka.
Utanitafutia kesi. Utanitafutia kesi wewe.
Niache.
Wewe wa kwenda nje, mimi nitasema.
Watu wengine-
Wa kwenda nje ataenda nje.
Hata afungiwe asifungiwe.
Hata afanyiwe nini.
Hata anunuliwe Range Rover but ataenda.
Because one thing lazima to understand ni eti human beings are blessed differently. We are enabled differently. Hatutaitoshana. So hata ukaenda kwa nani bado tu utapata kuna kitu Yes.
Utapata kuna kitu amekosa na mwingine ako nayo.
Utapata kuna mwingine ni mzuri hapa, ni mbaya pale, ana pesa, mume wangu ako nazo. At the end of the day ni unataka nini na mtu na what's your vision in life. Je, mtu ambao uko naye anaweza fuel your vision towards its fulfillment? Ni mtu mnaweza actualize kitu uko nayo kwa maisha? Then mnakaa chini, kwa hata pesa utafutwa. Hata huyu mwenye unaendea akiwa na pesa already ilitafutwa.